Kusafiri kuna faida nyingi.
Ndio. Mm.
Moja ya faida yake ni tajdidu taqa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Tajdidu taqa.
Mm.
Na hili tunalizungumzia wanalihisi wale ambao wameshafanyia kazi, mume na mke
Na mke.
wasafiri pamoja, sawa sawa, eh?
Pamoja.
Waende hapo Unguja, hapo Zanzibar,
Mm.
na wakakae hoteli pale, zipo hoteli nzuri za kawaida tu, naona eh?
Mm.
Na ikiwa viwanja vinastahiki kulipiwa pesa nyingi, gari na mfano wake, shule nzuri, basi wafahamu wanandoa kwamba ndoa vile vile inastahiki kugharamikiwa.
Mm. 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 Kugharamikiwa.
Ndoa inastahiki kugharamikiwa.
Kugharamikiwa.
Waende hapo Unguja, so mbali, wakatafutia hoteli nzuri, naona, wakae zao wiki moja kule, na uhakika watakaporudi kuna nguvu kubwa watakuwa wameipata inayowafanya wayaingie yale maisha ya ndoa wakiwa na hari mpya. Yaani kwa maneno mengine, tajdidu taqa. Hii simu unapoitumia pale unaona baa zinapungua tu, si ndio?
Mm. Mm.
Zinapungua tu. Ili uzipandishe unaweka nini?
Chaji.
Chaji, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe hata safari ni chaji ya ndoa.
Mm.
Pap, safiri kule, ne?
Unamemesha wenyewe wanasema Swahili. Unamemesha.
Unamemesha ndoa.
Eh. Mm.
Naona?
Ni chaji unamemesha.
Unamemesha.
Mm.
Kwa hiyo safari iwepo, safari ziwepo kwenye maisha zetu.
Mm.
Sisemi iwe ni kila wakati, kwa sababu ikiwa ni kila wakati tutarudi kule kwenye mazoea kwamba kusafiri safiri kutakuwa ni kitu cha kawaida, alafu itatoka kwenye ile maana yake.
Kwenye mazoea. Mm. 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 Cha kawaida. Mm.
Sawa sawa, eh?